Na mpenzi mtazamaji wa Masasi One Online TV, karibu tena kwenye kipindi chetu pendwa cha jamii yetu. Leo tutataka tuzungumzie kiundani kwenye jamii yetu. Kuna matukio mengi ambayo yanatokea. Sasa ukiangalia sasa tunaenda mwishoni mwa mwaka, kuna matukio mengi sana yametokea, unyanyasaji kwa wanawake, watoto, wazee, mambo ya ukatili wa kijinsia. Leo tuko na mwenyekiti wa SMAUJATA ambaye yuko halmashauri ya mji Masasi. Tunataka tuzungumze toka kampeni hii imeanza mpaka sasa hizi ni nini wamekiona wao kama SMAUJATA na nini ambao wanakifanya kwenye jamii yetu ambayo inatuzunguka. Na bila kusahau kipindi kimepewa udhamini mkubwa kabisa kutoka ya Geju Printing Press ambayo inapatikana uwanja Fisi, stendi kubwa ya mabasi hapa mjini Masasi. Ukitaka kuwapata Geju Printing Press unaweza kuwapigia tu kwa 0715 50 78 23. Wanaprinti vitu vingi vingi, wanaprinti ma t-shirt, wanaprinti mabango, ukitaka vikombe kama hivi vimependeza, vimepitiwa na Geju Printing Press. Waone wao kwa huduma nzuri za kuprinti na kudesign vitu mbalimbali. Ana bila kusahau leo studio nimekwambia tupo na mgeni wetu, ni mwenyekiti wa SMAUJATA anaitwa Manase Mwinuka. Bwana Manase, karibu sana studio.
Asante sana.
Kwa faida ya watazamaji wanatamani kujua Manase ni nani hasa?
Kwa majina mimi naitwa Manase Mwinuka.
Naam.
Mimi ni mwenyekiti wa kampeni ya SMAUJATA kwa wilaya ya Masasi mjini.
Naam.
SMAUJATA ni kampeni ambayo imeanzishwa mnamo tarehe 16 mwezi wa 6 ikiwa na maana ya shujaa wa maendeleo na ustawi wa jamii Tanzania. Kazi yetu kubwa kwanza ni kuibua visa, lakini pia kuhakikisha tunaitengeneza jamii yenye usawa. Jamii yenye usawa ambayo kizazi chenye uhuru na usawa. Sasa kwa Masasi tuna changamoto ambazo zipo nyingi sana. Moja ya changamoto ambazo tunazipitia ni kwamba wazazi wengi wa Masasi wanawatelekeza watoto. Unakuta mtoto anaishi na mama, baba anaishi peke yake huko, lakini huduma hazipelekwi. Kwa hiyo ile sisi tunasema ni ukatili, kwa sababu unapomwacha mtoto humpelekei mahitaji ya msingi, ina maana tayari wewe ni katili kama ukatili mwingine.
Okay. Sawa, nimekuelewa mwenyekiti, na nimeona umeenda kwenye changamoto moja ambayo inawezekana ni kubwa sana, lakini naamini kuna matukio mengi ukiachana na watoto kutelekezwa. Kwenye hiki kipindi kama cha miezi minne mitano ambacho SMAUJATA toka imeanzishwa mpaka saizi, kuna mna idadi kamili ya visa ambavyo wenyewe kama SMAUJATA mmeviibua na vimefikia malengo fulani?
Ndiyo, tunavyo, kwa sababu tokea mwezi wa 6 mpaka leo hii tukiangalia visa vya vifo tumeibua visa.
Naam.
Mwezi wa 7 tulikuwa na vifo 2, mwezi wa 8 kifo kimoja. Kwa hiyo ina maana tuna vifo 3 vya ukatili, na maana mauaji hayo yako matatu.
Okay. Na inakuwa ni zidi ya jinsia gani sana sana?
Sana sana wanaofanyiwa ukatili ni wanawake. Hao ndo wameuliwa wengi sana.
Okay. Sawa, kwenye visa vya ukatili vya mauaji tumepata visa vitatu toka miezi hii ambayo toka SMAUJATA imeanzishwa, na visa vingine vya matukio mengine ukiachana na mauaji.
Ukiachana na mauaji kuna visa vingine ni vya kuwatelekeza watoto, hivyo ndo vingi kweli kweli. Hivyo mpaka sasa hivi takwimu iliyopo ni kama watoto 50 wametelekezwa na wazazi wao kwa kata hizi kata za mjini zote.
Namba kubwa, namba kubwa za mjini.
Lakini hata hivyo tumeweza kuwafikia hao wote na tumezungumza na wazazi wao. Sasa hivi tumetengeneza jamii yenye usawa. Ina maana sasa hivi mahitaji yanaenda tofauti na ile mwanzo kwamba anaamini kwamba yeye akishamwacha mwanamke na mtoto ataenda kulelewa na nani?
Na mwanamke.
Na mwanamke. Kumbe mtoto anakuwa anamnyima haki yake ya msingi, kwa sababu mtoto anatakiwa alelewe pande zote mbili, baba na mama.
Sawa.
Kwa hiyo kwa kipindi hiki kifupi visa ambavyo tumeibua sana ndo hivi vya kuwatelekeza watoto, lakini pili visa vya vifo, lakini pia kuna visa vingine ambavyo tumeibua vya watoto kuwapa biashara, kuzunguka na mabeseni ya mihogo mtaani, wanauza mihogo, wanauza wengine korosho, wengine wanauza sijui matikiti. Hao wote tumeibua na tumewarudisha kwa wazazi wao. Jambo jingine tuliloliibua Ni kuwachukua watoto vijijini kuwaleta mjini, kwa maana anakuwa house girl. Hawa ni mara nyingi wanakuwa watoto wa kike.
Hakika.
Nao tumeweza kuwarudisha. Nafikiri watu wa Mpanyani wao wana taarifa zaidi. Tumewarudisha watoto karibia 6 wamerudi kwao, na huku Matawale tumerudisha watoto 2. Kwa maana nikisema Matawale, kuna kijiji kimoja kiko katikati hapa,
Chakama.
Chakama. Naam, Chakama hapa ndo tumerudisha pia watoto 2 pale.
Watoto wawili. Na visa vya kupigwa hamjavipata sana kwa
Visa vya kupigwa wakina mama vipo, hivyo tumevipata visa vya kupigwa kata 2. Kuna kata ya Temeke, hivyo kuna wamama wanapigwa, lakini navyo tumevifuatilia, tumefanyia kazi. Kuna kata ya Mwenge Mtapika, navyo tumekuta kuna wamama wanapigwa, tumefuatilia na tumefanyia kazi. Sio wamama tu, hata watoto pia wako wanaopigwa, lakini pia ikipelekea mpaka wamechoma mpaka moto. Wengine kesi ziko mahakamani. Yaani ninavyomaanisha sasa hivi kesi ziko mahakamani, na maana tumelifuatilia mpaka limefika mahakamani.
Yaani mtazamaji anavyosikia visa vimekuwa vingi na mimi napata kuna kitu napata kukiona. Nimeona visa mmeripoti ni vingi ambavyo mmejaribu kuvipata. Nataka kujua SMAUJATA inafanyaje kazi kuvipata hivi visa vyote ambavyo tayari tumeona tuna visa karibia 50 vya watoto kutelekezwa na wazazi wao, ila pia kuna visa vya mauaji, kuna visa vya wanawake kupigwa, mnajua mpaka maeneo, mpaka eneo husika. Na naamini ndio ilikuwa ni malengo ya SMAUJATA. Nataka tujue sasa SMAUJATA inafanyaje kazi kuvipata hivi visa ili hata mtazamaji ambaye anatuangalia hivi sasa ajue yeye akiwa na kisa chake vipi anakifikisha kwenye kampeni.
SMAUJATA inafanya kazi na jamii, na kama inafanya kazi na jamii inaanza kwanza nyumba kwa nyumba.
Naam. Kwa nyumba. Okay.
Kwa hiyo tunaamini kwamba kisa kinatokea nyumbani. Kwa kama kinatokea nyumbani, jirani ndo anayeweza kutoa taarifa labda kwa kupiga namba 116.
Okay.
Na wakati mwingine wanaamua kunipigia mimi mwenyewe moja kwa moja, kwa sababu mimi namba zangu huwa nazitoa. Kwa hiyo ina maana wananchi wengi wanazo namba zangu. Kwa hiyo wanapiga kwa kusema bwana, kuna kisa 1 2 3, tunaomba msaada wako. Maana tumepeleka kwa mtendaji, mtendaji
Ameweka pembeni.
ameliweka pembeni. Lakini tukiingia kama SMAUJATA tunalifuatilia na ni kweli unakuta hilo tatizo lipo. Kwa hiyo by the way, SMAUJATA inafanya kazi na jamii kwa ujumla. Na ukihitaji kuripoti hili tukio lolote la aina yoyote ile, ina maana una uwezo wa kupiga 116 au ukanitafuta private.
Sawa, tunapozungumzia matukio ya ukatili, mimi naamini muda mwingine yanagusa mpaka watu wakubwa kidogo. Naamini kwamba sio viongozi tu, unakuta mpaka watu wengine wanasema wana uwezo kidogo kifedha.
Naam. Kabisa. Ndio.
Hii sasa kuna ulinzi, yani kuna mnawalindaje wanaotoa taarifa sasa kule chini kwenye jamii kuleta kwenye ngazi yenu nyinyi ya SMAUJATA na mnavyofanyia kazi? Maana naamini kuna watu wengine wakisharipotiwa wanataka kujua chanzo kimeanzia wapi. Nyinyi mnawalindaje ili mpenzi mtazamaji ambaye anatazama hapa awe na uhakika sasa ulinzi kwamba anapoenda kutoa taarifa jambo fulani anakuwa ipo salama asilimia kadhaa?
Mimi niwatoe wasiwasi wananchi, kwa maana kwamba SMAUJATA ni kubwa, hata mimi mwenyewe ni mdogo.
Naam. Naam.
Anapoleta taarifa yake kwa SMAUJATA aamini kwamba ni sehemu salama, kwa sababu hawa wana SMAUJATA wenyewe wameshapewa mafunzo. Kwa maana akipokea taarifa anatakiwa, kitu cha kwanza, silaha ya kwanza ni msiri, hatakiwi kumtaja aliyeanzisha nini tatizo lile, aliyempa taarifa.
Mpa taarifa zake.
Kwa hiyo ina maana kwamba hata ikafika mahakamani mtu akaja akasema, bwana alisema, kwani uliambiwa na nani? Hawezi kutajwa huyo mtu, kwa maana ni siri ya ofisi. Kwa hiyo siri ya mwana SMAUJATA kubwa ina maana ni kutunza ushahidi wa kitu alichopewa na muhanga, lakini pili ni kutunza siri ya tukio lile. Hatakiwi kumwambia mtu yeyote yule, hata akawa ni nani. Kwa maana kwa kutengeneza usalama wa kwake yeye mwenyewe, lakini pia usalama wa muhanga.
Kwa saizi napata mwanga kwamba jamii tayari ina uelewa mkubwa sana kuhusu SMAUJATA na mnaendelea kushirikiana vizuri.
Naam, sana.
Nataka pia kufahamu cheni yenu sasa, mkianza kupokea visa namna gani mmeanza kufuatilia, kuna ngazi gani ambayo mnashirikiana nazo kwenye kufuatilia kesi zenu?
Naam. Kesi zikipokelewa na SMAUJATA tunashirikiana na watu wa kwanza, tunaangalia kesi hii, tunatakiwa tushirikiane na mtu wa ustawi wa jamii.
yuko pale hospitali ya Mkomaindo. Lakini pia tunashirikiana na dawati la jinsia, kwa maana kituo cha polisi, kwamba hii ni tumepata tukio, ina maana tukishirikiana na dawati, ina maana tunapiga simu dawati, wanatusaidia kuleta askari wakuja kumkamata mtuhumiwa.
Yeah.
Naam.
Tuko na mwenyekiti wa SMAUJATA halmashauri ya mji Masasi, Bwana Manase Mwinuka. Bwana Manase Mwinuka, mwanzo uliniambia tuna visa takriban 50 na naamini vyote ni wababa wanakimbia watoto wao, wanaacha, wanalelewa wenyewe.
Naam. Kabisa ni sahihi.
Sisi tunasema siku hizi ni single mothers. Nataka nijue katika hivyo visa ambavyo tumefuatilia, sababu kubwa inakuwa ni nini?
Sababu kubwa unakuta asilimia kubwa unakuta baba pengine ameoa mke mwingine. Kwa hiyo huyu wa kwanza anamwacha, anaamua kwenda kwa mke mdogo. Kwa hiyo anamtelekeza mtoto kwa kiasi hicho. Na mwingine unakuta yuko Dar es Salaam, waliachana muda mrefu. Kwa hiyo kwa namna moja au nyingine mama naye akaamua kulizika, na ilivyokuja SMAUJATA imekuja kama mkombozi sasa. Kwa anaposikia neno SMAUJATA imekuja kwa ajili ya iko chini ya wizara, anaipokea kwamba tunawasaidia watoto wa mama. Kwa anavyolileta kwetu sisi, ina maana sisi tunalifuatilia, tunahakikisha baba anatengeneza jamii yenye usawa, kwamba ili watoto baadaye wasije wakasema hawana baba. Na ndio maana tunawatafuta wote, tunawajenga. Tukishawapa elimu, bwana, jukumu la kulea mtoto sio la bibi wala sio la babu, ni la baba na la mama.
Hivi unahisi kwa nini sasa baba wengi sasa tumewachia kina mama kulea? Kwa sababu ya kuachana ni sahihi, mnaweza mkaachana kwa jambo moja ama jingine, lakini jambo la kulea ni jambo la pili. Tumeachana lakini naweza nikaendelea kulea familia.
Kulea.
Sasa kwa nini mimi siamini kwenye kuachana sana sana. Naamini kama tunakuwa kama kukimbia majukumu. Hivi unahisi kwa nini sasa wakina baba wengi sasa wanakimbia majukumu yao?
Ndio changamoto kubwa, watu hawana hofu ya Mungu, na hiyo ndio changamoto kubwa sana, kwamba yeye anaamini kwamba akishatelekeza atapata mtu mwingine, na mtu mwingine anayepatikana bado anakuwa hajajua kwa nini huyu ametoka kule anakuja huku.
Naam.
Kwa ugumu wa maisha nao unaweza ukachangia, ndio maana tunakuja tena hofu ya Mungu watu hawana kwa sasa hivi. Kwa anaamini akitoka kwa Bwana Abduli akija kwa Bwana Asumani yuko sawa, lengo kutafuta mahitaji. Kwa hiyo yote tunakuja ni ugonjwa wa akili, ni akili moja kwa moja tunakuwa na mawazo mengi sana kwamba labda ni mwache huyu niende kwa fulani, pengine nitapata unafuu fulani wa maisha, lakini kumbe sio sawa. Umeona, kikubwa tunatakiwa tuwe na fikra pevu.
Ndio, okay. Basi nataka nikupe muda kidogo uwaambie sasa jamii ambayo inatuzunguka ili tuone hivi visa basi kama sio kupungua kuisha kabisa. Tuna nini cha kuwaambia? Ni elimu gani ambayo tunawapa leo kuhusu masuala ya kulea familia?
Sisi kama SMAUJATA lengo letu kubwa ni kuvimaliza visa vyote hivi visiwepo tena.
Naam. Naam.
Kwa maana jambo ambalo tunaenda kuwafundisha na ambalo huwa tunawaambia, kwanza tumeanza na mashehe, tumekuja na wachungaji, tumewaelekeza kwamba wanapofungisha ndoa wanatakiwa wawaambie hawa wanandoa kwamba anapoingia kwenye ndoa ajue kabisa kwamba kuna kwenda kupata mtoto. Mtoto anatakiwa alelewe na katika mazingira gani na anatakiwa alelewe na nani. Kwa hayo yote tumekwenda kuwaelekeza, na wananchi pia tumeenda kuwaambia kwamba jamani, kuanzia sasa hivi kama ulikuwa hujui kwamba mtoto anatakiwa alelewe na nani, sasa hivi umeshajua mtoto anatakiwa alelewe na baba na mama kwa malezi yaliyo bora kabisa, na mahitaji yake ya msingi mtoto apate hiki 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 hiki. Yaani ina maana anatakiwa apate chakula, apate malazi, apate mavazi, apate na elimu. Hivi vyote ndo vitu vya umuhimu kwa mtoto. Ukimtimizia hivyo, ina maana utatengeneza jamii yenye ustawi, alafu baadaye utampata atakuwa rais, atakuwa mbunge. Kwa maana hiyo
Kwa hiyo SMAUJATA inatoa elimu kwa kila kundi kwa muda wake, si ndio?
ndiyo makundi ya bodaboda tumewafikia, makundi ya mama ntilie tumewafikia, wote wafanya biashara mmoja mmoja, tumeanza nyumba kwa nyumba, lakini pia jamii kwa ujumla.
Aha.
Na sasa tuna mpango wa kutengeneza matamasha, lengo tuwaite watu wote na kuwakalisha, kuwapa elimu, wao wanajua. Kwa maana SMAUJATA kauli mbiu yetu sisi tunasema ulipo tupo, na tumetengeneza watu wako kuanzia ngazi ya kijiji mpaka Taifa.
Okay. Okay. Sawa. Kuna mtazamaji labda anatamani sasa hizi baada ya kuona hii kitu labda imemvutia sana, anatamani ajiunge na SMAUJATA, anatamani kuwa mwanachama wa SMAUJATA.
Mwana SMAUJATA. Naam.
Nini afanye? Nini afate? Wapi anapata kujiunga?
Sisi tunamkaribisha kwa sababu sisi hatuangalii elimu la kwanza, tunampokea mtu yeyote yule ambaye ni mzalendo wa nchi yake, ni mzalendo wa Masasi.
Naam. Naam.
Kwa hiyo kama yuko tayari anaweza akatutafuta kwa namba 0656 499 919. Tutakupa maelekezo, utajaza fomu ya wizara, then utakuwa mwana SMAUJATA ambao utakuwa unapinga ukatili kwa mtaa kwa mtaa, nyumba kwa nyumba, mpaka Masasi yote tuseme ukatili hakuna.
Mwenyekiti, labda una cha mwisho unataka kushare na ndugu zetu hapa ili nini sasa tunaenda kuangalia nini sasa kwenye jamii yetu kwa saizi?
Mimi nipende tu kuwakaribisha wote, lakini pia sisi tunakwenda kuangalia zaidi. Sasa hivi tunakwenda kwenye makundi ya watoto wanaouza biashara mitaani, kwa maana stendi kubwa kuna watoto wengi sana, nao tunaenda kuwarudisha majumbani kwao, kwa maana sio umri wao wa kutafuta pesa.
Naam. Yes.
Umri wa kutafuta pesa, anayetakiwa kutafuta pesa ni baba na mama. Mtoto yeye jukumu lake ni kula, kuvaa na kwenda shuleni. Kwa hiyo tunakwenda kuwakuta makundi hayo, ina maana kwa maana stendi Tandale kwa Masasi yetu, ina maana ndio sehemu ambazo watu wako sana hapo watoto, na kuna mkuti pale, kuna watoto wako wanauza kwenye maduka. Kwa hiyo wote tunakwenda kuwarudisha majumbani kwao, kwa maana tunahitaji mtoto aliyefikisha miaka 18 huyo ndo anaruhusiwa kufanya biashara, kwa maana huyo ana uwezo wa kujitafutia, lakini chini ya umri huo haruhusiwi kuolewa wala kufanya biashara ya aina yoyote ile.
Pia uliniambia kuna visa hivyo ambavyo mmeibua. Changamoto sasa inayopelekea watoto kuja kufanya hizi biashara kabla umri wao ni nini sasa?
Ni wazazi kuwa na tamaa kwamba anaamini kwamba ameahidiwa kwamba atalipwa mtoto wake shilingi 20,000, kwa anaamini naye atapata unga, kwamba anamtuma mtoto aende akamtafutie chakula, sasa sio yeye anabaki nyumbani.
Kwa watoto sasa hizi wamekuwa wazazi.
Watoto sasa hivi wamekuwa wazazi, kitu ambacho ni tofauti.
Wanalea familia.
Wakati sisi zamani ilikuwa baba ndo anatakiwa niletee mimi chakula.
Basi sawa, asante mwenyekiti kwa muda wako, na natumaini tukutane siku nyingine. Nikutakie majukumu mema ya kazi ya kujenga taifa.
Aya, nashukuru sana.
Maana sina hakika, ila mwenyekiti amesema kujiunga kwake ni kumtafuta mwenyekiti kwa namba ambazo amezitaja, na pia tutakuwa tunazionyesha kwenye skrini yako hapo chini. Na hakuna kiingilio kujiunga na SMAUJATA, si ndio?
Hakuna kiingilio, ni bure.
Bwana, ni bure, hakuna kiingilio, ni wewe na uzalendo wako. Ukiwa Mtanzania mzalendo, karibu jiunge na SMAUJATA. Ila pia kwa kutoa taarifa moja kwenye namba ya wizara moja kwa moja ni 116. Ukiripoti pale tukio lako, wizara watatafuta watu husika eneo husika, watawapa taarifa hiyo. Mimi sina ziada, naitwa Amos Kamona, nilikuwa nawe kwenye kipindi hiki cha jamii yetu. Kipindi cha leo kimedhaminiwa na Geju Printing Press ambayo ipo Masasi, uwanja wa ofisi, karibu kabisa na stendi kubwa ya Masasi. Kwa printing za ma-t-shirt, vikombe, ona mabango makubwa makubwa, unataka kuipamba ofisi yako, au ni Geju kwa namba ya simu 0715507823. Bila kusahau nyuma kamera ni Mohamed Kajuna, mwalimu wetu Nasri Hamis. Asante.